Ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 11:30 huko wilaya ya Magu, 11:30 za alfajiri wilaya ya Magu, ambapo kuna mwananchi mmoja, mtu mmoja anaitwa Lukonya Kisumo. Huyu ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 3 na mkazi wa kijiji cha Sayaka. Mtoto huyu aliuawa kwa kunyongwa shingo na babake mzazi aitwaye Kisumo Emmanuel. Baba huyo ana umri wa miaka 38 na ni mkulima mkazi wa kijiji cha Sayaka. Baada ya baba huyo kufanya tukio hilo la kikatili kwa mwanaye, aliamua kuutupa mwili wa mtoto wake huyo kwenye kisima cha maji kilichochimbwa kwenye shamba lake la mpunga. Baada ya kutekeleza unyama huo, baba huyo naye aliamua kujinyonga kwa kutumia kipande cha shuka alichokifunga kwenye mti umbali wa kilomita 1 kutoka nyumbani kwake. Ndugu waandishi wa habari, awali kabla ya tukio hilo la mauaji ya kikatili kwa mtoto huyo, tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka huu, marehemu sasa huyo baba huyo alimpokea mtoto wake aitwaye Lukonya Kisumo kutoka kwa mamake mzazi wa huyo mtoto. Mama huyo kwa sasa jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili na za kiuchunguzi. Alimpokea akakaa naye, lakini ilipofika siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 ndipo akapata nafasi ya kuongozana na mtoto huyo umbali wa mita 500 kutoka nyumbani kwake na kutekeleza mauaji hayo ya kikatili. Uchunguzi wa tukio hilo ulifanyika kwa kukagua eneo la tukio ambapo mwili wa marehemu ulichukuliwa na kupelekwa hospitalini kwa uchunguzi. Ndugu waandishi wa habari, wakati uchunguzi unafanywa na jeshi la polisi kumsaka Bwana Kisumo Emmanuel ambaye nimesema naye alijiua, polisi waliendelea kumtafuta katika maeneo mbalimbali ya eneo hilo la Sayaka. Ndipo tuliweza kumpata bwana huyo Kisumo Emmanuel, alikuwa ameshafariki dunia huku mwili wake ukiwa unaning'inia kwenye mti ndani ya shamba la jirani yake umbali mfupi kutoka kwenye makazi yake. Mwili wake pia umefanyiwa uchunguzi na tayari umekabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo marehemu hawa wote wawili wamekwisha pumzishwa baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kina. Sasa tukio hili la kikatili na la kusikitisha, jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kuacha kujichukulia sheria mikononi. Chanzo cha tukio hilo ni marehemu baba alikuwa akimtuhumu mke wake kuzaa na wanaume wengine, ndipo akachukua maamuzi sasa ya kumuua mtoto huyo. Tunaomba wanaume wote, kama kuna changamoto yoyote hiyo inajitokeza katika ndoa, ni vema zikatafutwa taratibu nzuri za kukaa pamoja kusuluhisha migogoro hiyo badala ya kuchukua sheria mikononi kwa kuua mtu asiyehusika au kujikatisha maisha yako wewe mwenyewe.